Asifiwe. Bwana asifiwe. Basi waombolezaji wenzangu, nasema tuwe pole sote. Kijana aliyelala pale simfahamu vizuri, ninayemfahamu ni mkubwa wake Katana na wazazi wake, mama na babake na wafahamu vizuri. Babake ni kakangu na mamake pia ni mjukuu wa pale kwa Charwa Maita, na nilimjua kupitia mahali nilikuwa nimefika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua haipendezi, wengine wameshakasirika tayari, lakini mimi sikulazimisha hii nafasi, nimechaguliwa na nikapewa. Tuwe pole sote, wana jamii wa Watamu Ward, haswa Jimba, tuwe pole sote na kijana wetu pale ambaye ameenda kwa muda mfupi sana, lakini tunaambiwa ni mipango ya Mungu, huwa haina makosa. Lakini saa zingine hata Mungu naye labda angekuwa karibu angesema si mpango wake, lakini wacha tukubali, maana tunasoma maandiko siku baada ya siku. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja mimi niko kwa ule ujumbe ambao wengi hawauwezi. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi nimeokoka, nampenda Yesu Kristo, ndio maana ananiwezesha. Wenzangu hawawezi, manake si rahisi, lakini mimi nilivaa hilo jukumu kwa kutaka kusaidia community, kuanzia jamii yangu ya ndani ya nyumba na hata community nzima ya Kilifi County. Mimi ni mama mmoja pekee ambaye nimedisclose status zangu mbele za watu. Mimi ni mama wa wavulana watano na wajukuu 14. Nashukuru Mungu kwa hilo. Lakini vile ambavyo mnaniona niko hapa nikiwa nimejaajaa hivi, lakini usidanganyike baba wewe, maana wakina baba nao hawaachi kitu. Hivi nikitoka hapa kuongea, labda baadaye nitapigiwa simu, maana mimi huwa naacha namba ya simu na sababu. Lakini nataka kukwambia mimi hivi nilivyo, nilijua hali yangu mwaka 2004. Najua wenzangu wako wanaambukiza wengi, lakini mimi sitaki kuambukiza, sitaki kuongezewa wala sitaki kupeana. Ni mchoyo navyo virusi vyangu. Wakanipa jina, wananiita Mama Ngangari Extra Kinoma, beautiful to see but dangerous to use, strong but positive. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki kwa kusikia.